Ofisa wa mawasiliano kwa umma kutoka Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana CMSA, Stella Anastasi, amesema taasisi ya elimu ni eneo muhimu katika kuwajenga wawekezaji wa baadaye ili kuwaepusha na changamoto mbalimbali zitokanazo na ukosefu wa elimu. Anastasi ameeleza hayo wakati wa uzinduzi wa wiki ya huduma kwa wateja iliyofanyika wilayani Mkuranga mkoani Pwani, kutoa elimu ya masuala ya uwekezaji kwa makundi mbalimbali wakiwemo wajasiriamali, wafanyabiashara na wanafunzi.
CMSA kwa kushirikiana na wadau wake wengine watakuwa wakitoa elimu kwa makundi mbalimbali katika jamii yetu ikiwemo vijana, wajasiriamali na wataalamu wengine ambao wako katika sekta rasmi za ajira. Natoa wito kwa wananchi na wawekezaji katika sekta ya masoko ya mitaji kuendelea kufuatilia huduma pamoja na taarifa kupitia teknolojia mbalimbali ambazo zinapatikana katika sekta ya masoko ya mitaji ili kuendelea kujifunza na kupata taarifa za mwenendo wa soko. Lakini matumizi haya ya teknolojia yasitumike kama mbadala wa kuacha kufika kwa wataalamu ambao wanapewa leseni na Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana ili kuweza kupata ushauri kwa wakati huo wa hali ya soko inavyoenda ili waweze kuwekeza katika bidhaa zao, kwa maana bidhaa zinazopatikana kwenye masoko ya mitaji huwa bei zake zinapanda na kushuka kulingana na hali ya soko kwa siku husika. Hivyo matumizi ya teknolojia yatusogeze kwenye upande wa taarifa wa kuelewa nini kinachoendelea, lakini ikifika muda wa kuamua kuwekeza pesa ni muhimu kutembelea wataalamu ambao wamepewa leseni kwa ajili ya kupata hali na mwenendo wa soko kwa siku husika ili uweze kufanya maamuzi yaliyo sahihi.
Walionufaika na elimu ya uwekezaji kupitia mamlaka hiyo wamekuwa na maoni tofauti.
Naitwa Shemsa Selmani Saidi na elimu hii inaweza kunisaidia kwa kuwekeza hela ili niweze kufikia ndoto zangu za baadaye.
Kwa majina naitwa Hussein Idi Bokela, nasoma Mwinyi Secondary School hapa kidato cha tano. Vijana wengi hatuelewi njia nyingi, njia za utunzaji wa pesa. Unakuta kuna vijana wengine wanaweka kwenye vibubu, wengine wanaweka chini ya magodoro. Ndio hivyo, hizo njia sio sahihi kwa sababu zinashusha thamani ya pesa. Shukuru sana wageni leo wametutembelea, wametupa elimu na sisi tutaendeleza kuiendeleza elimu hiyo mtaani.
Sisi kama vijana tulokuwepo hapa shule na kupata elimu hiyo, tumejifunza kwamba tunaweza tukaweka pesa na kuitumia ipasavyo kama inavyohitajika. Na tumefunza kwamba kuna njia muhimu zinazotakiwa kuwekezea hizo fedha. Njia hizo ni kama benki.
Kutoka mkoani Pwani nikiripotia TBConline, mimi ni Emmanuel Samuel.